Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mpenzi wa Mungu, hujambo? Mimi niko mzima, niko salama na Bwana amenilinda, na ninatumai pia nawe vivyo hivyo. Mungu amekuwa mwaminifu kwako na Mungu amejitukuza na kujidhihirisha katika maisha yako. Leo ningependa tuongee kuhusu maombi. Umepeza lini kuomba? Umepeza lini kulitia jina la Mungu Bwana wetu kupitia maombi? Maombi kwa kifupi ni mawasiliano katikati ya mwanadamu na muumba wake. Kama jinsi ambavyo waweza ukaenda dukani kununua mahindi, kununua maharagwe, kununua mafuta ama kununua unga. Utanunua na pesa. Mwenye duka utampatia pesa na yeye mwenyewe atakupatia kile ulikuwa ukihitaji. Nao katika jambo tunaloendeleza katikati yetu na Mungu, kile tunachokihitaji kutoka kwa Mungu huwa tunakinunua kupitia maombi. Unapiga magoti, unaomba kwa jinsi ambayo unaomba. Wengine huomba hata wakiwa wamesimama, wengine wamekaa chini, wengine wamelala, ni sawa. Na hapo ndipo huwa tunawasiliana na Mungu, naye Mungu anawasiliana nasi. Kwa hivyo, mpendwa mpenzi wa Mungu, mambo mazito huwa yanatukia, mambo mazito huwa yanatukujia, lakini jambo nzito linapokuja, wewe hatua ya kwanza huwa ni gani? Kuna wale ambao huingia kuhangaika, kuna wale ambao huingia kushtuka, wengine hata maji yanamwagika katika tumbo. Kuna ile HCl inamwagika katika tumbo, mtu anaingiwa na kuhangaika, mtu hata anakosa kujua kitu fulani aliweka mahali fulani na kitu fulani niliweka mahali fulani, kwa sababu amechanganyikiwa. Kuna ripoti fulani ambayo imemfikia, hali ya kiuchumi kwake yeye mwenyewe haiendi vile ambavyo inavyofaa, mtoto amegonjeka, mume amebadilika na akaacha boma, mke amebadilika na akaacha boma, kazi haiendi vile ambavyo inavyofaa iwe, umedaiwa madeni left, right and center. Ripoti imekuja kuwa mzazi nyumbani hasikii vizuri, ama kuna maafa yametukia, kuna watu wamevamiwa. Ni ripoti gani ambayo imekufikia na umekuwa na kujiuliza maswali, itakuwaje? Mpendwa mpenzi wa Mungu, kulikuwa na mtu mmoja kwa jina Nehemia. Nehemia alikuwa ni mtu wa Mungu na alikuwa ni mwana wa Hakalia na alikuwa akifanya kazi kwa mfalme mmoja mahali paliitwa Shushani Ngomeni. Na wakati mmoja Biblia inasema Hanani mmoja wa ndugu zake na wengine wanaokaa kule Yuda walimletea ujumbe, walikuja kumtembelea Nehemia na wakamletea ujumbe. Hiyo ni Nehemia 1 kuanzia mstari wa kwanza kuteremka. Alipokuwa akiwadadisi dadisi, kama vile ambavyo waweza kuwa waishi Nairobi, waishi mahali fulani, mtu wa kwenu amekuja kukutembelea, akatembelewa na watu wao na akawa akiwauliza huko, akiwajulia hali huko, mmeacha namna gani? Biblia inasema walimwambia watu wa uhamisho waliosalia katika kile kijiji, katika ile eneo, wako katika dhiki, na sio dhiki tu. Biblia inasema walimwambia wako katika dhiki kubwa, na hata kuta za Yerusalemu zimekwisha kubomolewa na zikateketezwa na moto. Nahitaji upige ile picha ya vile ambavyo yeye mwenyewe alisikia baada ya kuwa ameambiwa watu wenu, watu wanaokuhusu wako katika dhiki kubwa, na pia jambo lile ambalo mnalo, yani kile ambacho unachokusudia kiwepo kama pride yenu kimekwisha haribiwa na kikateketezwa na moto. Hii ni hali nzito, ni ujumbe mzito ambao waliupokea. Kama jinsi ambavyo wewe waweza kuwa umepokea ujumbe mzito kuhusu mzazi, kuhusu biashara, kuhusu kesi iliyo kotini, kuhusu pesa unaodai mahali, kuhusu pesa uliowekeza mahali katika chama, kuhusu mume, kuhusu mke, kuhusu ndoa yako, kuhusu mtoto, kuhusu shamba, kuhusu gari lako, kuhusu mali yako, mahali ulikuwa umeweka, kumekuja kukawashwa moto na kila kitu chote kikawa na kuharibiwa. Biblia inasema katika mstari wa 4 ya kuwa katika kitabu cha Nehemia, tusome mstari wa 4. Nahitaji nikuonyeshe vile ambavyo alivyofanya. Biblia inasema katika kitabu cha Nehemia 1 mstari wa 4, hata ikawa niliposikia maneno hayo, ni Nehemia sasa anaongea, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. First response, baada ya kuwa kuna jambo limemfikia la kumshtua, Biblia inasemaje? Alipo yale mambo yalipomwingia katika mawazo yake, aliketi akalia na kuomboleza siku kadha wa kadha. Anaombolezea yale mambo na anaombolezea ndugu zake, jamaa, hao watu wa kwao, ile hali wanaopitia. Na baadaye Biblia inasema kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu. Huyu kumbuka, ni mtu yuko kwa mfalme, ni mtu kabla mfalme hajakula, yeye ndio anaonja kile chakula, maana alikuwa akimpikia yule mfalme. Ni mtu aliye katika comfort zone, ni mtu aliye mahali pazuri. Labda ni wewe ungekuwa umefikiwa ni ujumbe kama huu, ungesema haidhuru, kwa sababu mahali nilipo ni pazuri, ninakula, ninakunywa na niko na security. Vile ambavyo huyu mfalme analindwa ndivyo ninavyolindwa. Lakini alichukua jukumu ya kujinyima na yale mambo yote hakuyaona tena kama ni ya manufaa katika maisha yake. Na Biblia inasema aliomboleza kwa siku kadha wa kadha, na baadaye akafunga na kuomba kwa Mungu. Hakukimbilia mfalme, hakukimbilia jambo lolote lile, lakini alikimbia kwa yule ambaye Biblia inasema Yesu Kristo, japokuwa alikuwa Mungu, alikuwa mwana wa Mungu, alijizoesha kutii na alijizoesha kumuinulia sauti, kumpelekea dua Mungu Baba awezaye kumuokoa katika dhiki na katika matatizo. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, ni yapi huwa unafanya baada ya kuwa ripoti yoyote imekufikia? Maombi ni jambo la manufaa tena zaidi. Biblia inasema habari za mtu wa Mungu Eliya, ukisoma katika kitabu cha Yakobo 5:17, Biblia inasema pale mwisho mwisho wa huo mstari, kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana akiomba kwa bidii. Alijiachilia Mungu huyu mtu wa Mungu Nehemia, na akamuita Mungu pasipo mzaa na pasipo matani, maana hili jambo kwa nguvu yake na kwa uwezo wake hangewezana nalo. Lakini alijua ya kuwa kuna mmoja ambaye aliahidi, nikimuita, Yeremia 33 mstari wa 3, nikimuita ataitika, atanionyesha mambo makubwa, magumu, makuu, atatuliza ile nchi, ataiponya ile nchi, ataleta mabadiliko, marekebisho yanayofaa kwa ajili ya mji wangu Yerusalemu. Na akamlilia Mungu. Na Biblia inasema baada ya hayo yote alipata kibali hata kwa mfalme.
Na baadaye akapewa ruhusa, na hapo ndipo alipoanzisha jambo hili la kujenga ukuta wa Yerusalemu mara tena. Na kwa sababu ya foundation ya maombi, alipokuwa amepokea lile jambo, first response ilikuwa ni kuomba, kumkabidhi Mungu ili jambo. Mpendwa mpenzi wa Mungu, nahitaji ujue ya kuwa baada ya kuwa umempa Mungu taabu yako, umempa Mungu shida yako kupitia kuomba, sasa vita huwa sio vyako tena. Vita huwa ni vya Mungu, maana umemuhusisha, umemkubali na umeamini ya kuwa kwa nguvu yako na kwa uwezo wako huwezani na hili jambo. Na kwa sababu kwa nguvu yako na kwa uwezo wako huwezani na hili jambo, basi umehand over kwa mtu mwingine aliye na nguvu zaidi, ambaye ni Mungu Baba mwenye uwezo wote. Umemuita kupitia maombi, na Biblia inasema sio kuomba tu, lakini ni kuomba kwa bidii. Mtu wa Mungu Nehemia anasema aliketi, akalia, akaomboleza kwa siku kadhaa, baadaye akafunga na kuomba. Mpendwa mpenzi wa Mungu, kujitia kitanzi si suluhisho. Kuhangaika, kulia, kupiga nduru, kuona ya kuwa maisha yamefika mwisho sio suluhisho. Lakini ujasiri na ushujaa umo ndani ya Mungu mwenyewe. Baada ya kuwa umemkabidhi Mungu lile jambo, umwambie hakika, ripoti niliyopokea kuhusu mtoto, ripoti niliyopokea kuhusu ndoa yangu, ripoti niliyopokea kuhusu kazi yangu, ripoti niliyopokea kuhusu maisha yangu mimi mwenyewe, ripoti niliyopokea kutoka kwa daktari. Haleluya! Hili jambo liko juu ya uwezo wangu, liko juu ya ufahamu wangu, liko juu ya nguvu yangu mimi mwenyewe, siwezi. Ndiposa kwa sababu hakuwa na uwezo wowote wa kufanya jambo lolote kubadilisha Yerusalemu, ilimpasa kwanza amuite Mungu. Mungu ndiye aliyempatia maelekezo, na katika hatua aliyochukua baada ya kuwa ameomba, Mungu alisimama na ile hatua, na Mungu ile hatua aliifanikisha. Mpendwa mpenzi wa Mungu, sio wakati wako wewe mwenyewe wa kuhangaika na kujiuliza maswali. Tukisoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 15, yani Mambo ya Nyakati wa Pili 15, Second Chronicles 15 mstari wa kwanza hadi wa 4, tunapata Azaria mwana wa Odedi alikuwa ni mtu alikuwa akitumika na Mungu, na katika kutumika na Mungu, Mungu mwenyewe akawa amempatia ujumbe kwa sababu ya mtu aliyekuwa akiitwa Asa. Nahitaji tusome kwa haraka. Biblia inasema Mambo ya Nyakati wa Pili 15 mstari wa kwanza. Ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi. 2, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Katika dhiki, katika shida ulio nayo, ukimtafuta Bwana kupitia kuomba, basi kuna suluhisho. Atasimama nawe. Maana Azaria mwana wa Odedi amwambia Asa maneno aliyopewa kupitia ufunuo, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Utakuwa pamoja na Bwana vipi? Ukimuhusisha, ukimpatia nafasi ya kwanza katika hii dhiki, response yako ya kwanza ilikuwa ni nini? Nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao katika msiba wao. Hali ulio nayo, Haimaanishi Mungu hawezi akaitika. Mgeukie, mkumbuke tena, rudi katika makutaniko ya njia. Wacha kutumia nguvu yako, wacha kutumia uwezo wako, wacha kutumia hekima na ufahamu wako wewe mwenyewe. Hautaweza haya mambo. Na ndipo pale unaona wengi hugeukia ibada zisizompa Mungu utukufu. Wengine huona wamefika mwisho na akaamua liwe liwalo. Wengine huamua nimetafuta kazi imefika mwisho, suluhisho ni nini? Wacha nikajiuze. Wengine husema maisha yamebadilika, na kwa sababu nahitaji kitu fulani na kitu fulani, nitafanyaje? Wacha niingililie ibada ya shetani. Wengine huenda hata mpaka kwa waganga, lakini Biblia inasema niite nami nitakuitika. Asa akaambiwa yeye pamoja na Yuda na Wabenyamini, mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Palipo na suluhisho linalotokana na Mungu, hapo pana suluhisho la kudumu, pana suluhisho ambalo hautajutia kamwe. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, Biblia inasema mstari wa 4, lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Shangwe na vigelegele zikarudi tena katika Yuda. Maisha yakabadilika, wakaona mkono wa Mungu. Mambo ya Nyakati wa Pili 20, Mfalme Yehoshafati, sikiza. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa kwanza. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Yehoshafati amevamiwa. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndiyo Engedi. Mstari wa 3 na wa maana sana. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Akaogopa, lakini baada ya kuogopa alifanyaje? Aligeukia Bwana. Alijua vita hivi sitaweza, vita hivi sio vyangu, vita hivi nikimuhusisha Bwana Mungu wa Israeli kuna ushindi. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, kumuita ama kumuhusisha Mungu katika lile upitialo kwa maombi yamaanisha vita sio vyako tena, bali ni vya Mungu. Esther, ukisoma Esther 4 mstari wa 15 hadi mstari wa 16, baada ya kuwa mambo yameharibika, Hamani anaamua kuwaondoa katika uso wa nchi Wayahudi wote. Aliamrisha kuingiwe kwa maombi ya kufunga. Yale maombi ya kufunga yalibadilisha taratibu za sheria, yalivunja-vunja hata yale ambayo yameandikwa katika katiba ya ile nchi, na mambo yakabadilika na yakabadilika kabisa, na adui akaangamizwa. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, ukisoma katika Mambo ya Nyakati, samani, ukisoma katika Matendo ya Mitume 4 kuanzia mstari wa 21 hadi 31, Biblia inaongea habari ya vile ambavyo nao walipokwisha kuwatisha tena wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, na kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka, maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponya ulipita miaka 40. Walishikwa baada ya kutenda muujiza. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu na makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiye uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Kwa nini wanaomba? Wametishiwa, wameambiwa hili jambo mnaloendelea la kuhubiri Injili wacheni kabisa. Lakini wakamgeukia Mungu. Hawakwenda kotini, hawakuanza maandamano, wakaingia kuomba, wakamwambia Mungu, mbona iwe hivi? Mbona mataifa wafanye ghasia? Mbona makabila watafakari ubatili? Twahitaji haki yetu, na haki yetu hatutainua mabango, hatutaenda tukitangaza. Tumekuita wewe utupatie haki yetu, tuhubiri Injili pasipo kusumbuliwa tena. Mpendwa mpenzi wa Mungu, waliomba. Biblia inasema mahali walipokuwa wakiomba, walipokuwa wamekanyaga na miguu yao pakatikiswa, ishara ya kuwa maombi yamekamilika na Mungu amesikia hoja ya mioyo yao. Ukisoma Matendo ya Mitume 5 mstari wa 13, na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyedhubutu kuambatana nao, ila watu waliowaadhimisha. Twende chini, 14, walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, na wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija ngawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wao. Haleluya. Baada ya kuomba, matisho yamekwisha kufanyika. Hawatakikani tena wakiponya, hawatakikani tena wakifanya ishara na miujiza. Lakini maandiko yanasemaje? Waliitana wao kwa wao na wakamlilia Mungu. First response ilikuwa ni maombi. Pendo mpenzi wa Mungu, baada ya wao kuomba, Biblia inasema waliookoka wakaanza kuongezeka, waume kwa wake wakaanza kuongezeka. Na katika sasa barabara za miji, wacha yule mmoja aliyeponywa ili ghadhabu iingie. Sasa wakawa ni wengi katika barabara kuu, sio katika vichochoro, sio kule kumejificha jificha, katika barabara kuu wakawa wanawatoa watu walio katika ugonjwa, wameletwa na majamvi na wengine na magodoro, angalau hata kama hataguzwa kivuli cha Petro kikipita tu juu yake, huyo mtu aponywe. Mpendwa mpenzi wa Mungu, maombi yakabadilisha kila jambo. Leo hii sijui yuko katika shida gani, lakini jaribu hili. Ingia tu kwa maombi, muite Mungu. Maombi hubadilisha. Maombi huguza moyo wa Mungu. Mtu wa Mungu, Nabii Eliya anamuita Mungu. Aliomba, Biblia inasema aliomba kwa bidii na hakukunyesha, na ikawa hakuna mtu anaweza badilisha lile. Na akarudi tena akaomba kwa bidii na kukanyesha, na ikawa hakuna pia mtu anaweza akabadilisha lile. Pendwa mpenzi wa Mungu, maombi ni nguzo katika hilo jambo unalopitia. Jaribu maombi, jaribu maombi. Wacha kuhangaika, hata kesi ulio nayo, wacha kukimbizana na maadvocate, na maloya, muite Mungu kwanza. Hata hicho ambacho ulipokonywa, sio wakati wako wa kujilipiza kisasi, muite Mungu kwa sababu ya hicho. Ugonjwa ulio nao sio wakati wako wa kuuza mashamba, ukienda kwa sababu ya udaktari, ukienda kwa sababu ya matibabu, muite Mungu kwanza. Watoto wamebadilika, hawaongei nawe tena, walienda huku na kule, pesa wako nayo, lakini wewe unasumbuka mahali uliko, hawakuongeleshi. Jaribu maombi, omba, muite Mungu kwa sababu ya hilo zito unalopitia leo, mpendwa mpenzi wa Mungu, na hakika kuna jawabu. Utakuwa na ushuhuda, maana Nehemia aliona hilo, mitume waliona hilo, Eliya aliona hilo, na hata mimi ninayekuhubiria haya kuhusu maombi, first response iwe ni kuomba. Nimeona, nimeshuhudia, si mara moja, si mara mbili. Maombi, maombi ndio kila jambo, mpendwa mpenzi wa Mungu, katika kila hali, katika kila jambo. Jambo likisha kufikia, jambo la kwanza peleka mbele za Mungu, nenda ujadiliane na Mungu hilo jambo, nenda uongee na Mungu, nenda usemezane na Mungu kuhusu hilo ambalo limekukumba, hilo ambalo limekupata, hilo ambalo limeingia katika masikio yako. Hata leo hii kuna wao ambao hufunuliwa, kuna wao ambao huota ndoto. Kabla ya jambo lingine lolote lile, hiyo ndoto ikabidhi Mungu, huo ufunuo mkabidhi Mungu, hayo maono mkabidhi Mungu, na hakika utakuwa mshindi daima, maana aliye ni mwombaji daima ako na nguvu, na aliye ni mwombaji daima ni mshindi. Bwana akubariki na Bwana ajitukuze katika maisha yako unapochukua hatua ya kuomba. Bwana akubariki na Bwana akutende mema. Amina.